Nakumbuka Tandi season 1 alinicheki Fred Kiluswa, njoo uigize na nini, lakini nikamwambia mimi nimeajiriwa sasa hivi, unaingia kazini asubuhi unatoka jioni. Kwa hiyo yani ile lazima nijiibe. Nakumbuka hiyo siku nimeenda kushoot Tandi. Nilienda ofisini mapema nikafanya appointments ambazo nilikuwa nazo. By saa 5 saa 6 nimemaliza. Nikachukua bodaboda nikaenda location kushoot hizo episodes za Tandi. Nilishoot siku mbili, leo na kesho, kwa sababu scene hazikuwa nyingi sana. Then nikarudi kazini. Kwa hiyo nikawa na
Una riski kazi.
Yes, nikawa na risk. Mungu bosi wangu wa zamani anisamehe.
Kwa hakujua kama una kazi zilikuwa zinafanyika perfectly.
No, Yes, anaweza nikasema kazi zilikuwa zinafanyika perfectly. Hata yeye mwenyewe akiangalia hii interview anakumbuka nilikuwa naingiza kazi nyingi sana.
Yeye kukushtukia kwamba huyu mbona kama yuko sana.
Hapana, No, yani okay, ni kwamba Angel yuko race, yani nilikuwaga sina muda wa kupoteza. Ya, nimeingia nimefanya marketing, nimetoka, nimerudisha sijui ni nini, nimetoka. Kwa hiyo in between hizo appointments zangu ambazo zinanihitaji niwe nje ya ofisi, nikipata nafasi ya kuibia kuigiza, naenda naigiza.
Ndio unaenda kufanya.
So that is hivyo ndo nilivyoshoot Tandi season ya kwanza, hata Single Mothers ambayo imeruka pia Azam. Nimeshoot hivyo hivyo kwa sababu pia season 1 ilikuwa bado niko nimeajiriwa kwenye hiyo kampuni ya Rejeta. Kwa hiyo nikawa kuna muda najibia kwa sababu pia zilikuwa sio scene ambazo nina scene nyingi, sio series ambazo nimecheza nina scene nyingi. Kwa hiyo nilikuwa ninaweza kubalance time, yani naweza nikajiba kidogo nikashoot nikamaliza. So yeah. Baada ya kushoot hizo kazi nilizishoot mwaka 2018. Niliendelea kufanya kazi ya marketing and sales. But ikafika kipindi nikachoka. Yani unajua ukienda kazini unahisi tu kuna sauti inakwambia Angel, usiache kuigiza. Mpaka kuna siku nilimwomba bosi wangu likizo. Nikamwambia I think boss, naomba kama wiki hivi nijitafakari, nipumzike kidogo. Bosi wangu akaniambia chukua hata wiki mbili. Unajua hivyo, chukua hata wiki mbili kwa sababu ile morale ya kazi ilikuwa inapungua na alikuwa ameanza kunotice na nini. Kwa hiyo kukaa kama yani hivyo. So nikachukua wiki mbili kiukweli. Nika apply Global Radio. Nilitaka yes, niwe radio presenter.
Radio. Yeah.
By then ilibidi nifanye kipindi fulani hivi kama cha Lulu Diva alichokuwa anafanya Clouds. Kipindi cha mapenzi saa 6 usiku mpaka, I mean saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Global Radio ilibidi nifanye kipindi cha mapenzi kuanzia saa 4 mpaka saa 6 usiku. But unfortunately, kwa bahati nzuri pia au mbaya sikuweza kufikia kusikika on air. Unaona, ilibidi u pass through probation period, kile kipindi cha majaribio, alafu ukimaliza ndo uanze kuigiza officially. But mimi sikumaliza, oh sorry, mimi sikumaliza my nanili, sikumaliza period yangu ile ya wanahitaji ile.
Sio probation.
Yes, okay. Mimi sikufanikiwa kumaliza probation period yangu pale Global Radio. I don't know, presenters, unajua?
Yeah.
So
Haikuwa nzuri kwangu.
sio kwamba haikuwa nzuri kwangu. Ni I think pia sikuifanya vizuri to the extent ya kwamba bosi angeona kwamba umeona, na vitu vingine ambavyo siwezi nikaviongelea sasa hivi.
Yeah.
But kazi haikuwa kama vile nilipokuwa nimetegemea pale Global, so nikaacha. Nilivyoacha nakumbuka ndo nikaja nikakutana na Locomotions sasa 2019.
Ambayo inamilikiwa na Idris. 2018.
Elfu mbili na kumi na hivi ni 2018, no, 2019.
19. Anyways, before haujakutana na Idris, unasema ulikuwa inspired na watu kama wakina Lulu.
Yeah.
Katika hustling zako, hujawahi kuwatafuta kumtoa Rose ambaye alikuwa anakusaidia kwa namna moja au nyingine?
Hao wasanii ambao walikuwa wanakuinspire Lulu, unajua wengine pia bado kuinspire labda. Hujawahi kuwatafuta kutaka kufanya nao kazi au ukawaambia namna nyingine wakusaidie kufikisha sehemu ambayo uko unataka?
Kiukweli sijawahi kumtafuta mtu, sijawahi kumtafuta celebrity yoyote yule ya kwamba mimi nafanya hivi nafanya hivi.
Yeah. Kwa nini wakati unahisi wao bado kwamba wamefika?
Sio hivyo. Mimi nina mentality tofauti kidogo. Unaona? Ninaamini kwamba ukianza kidogo, kijisogeza, hata nitakapokutana na huyo celebrity ambaye anahitaji anishike mkono, itakuwa rahisi zaidi yeye kunisogeza zaidi, rather than sijaanza hatua yoyote ile, naanza tu labda kuanza kumsumbua Lulu DM, mimi naigiza, naomba nisaidie, sijui nini, kwenye auditions sitokei, sifanyi mazoezi, so it doesn't make sense.
Yeah.
Alafu ukiangalia hawa ni celebrities, wana mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yao, wana watu wengi wanaowa DM, wana vitu vingi vinavyo, so sio rahisi.
Yeah.
Ukiachana tu na kwamba mimi niko tofauti pia, sio rahisi ku reach out kwa celebrity akakusaidia hapo kwa hapo. Lazima, I feel like pia naona lazima wewe umejisaidia kwa kiasi fulani, sijui unanielewa. Kwa hata dada Rose mimi sikumtafuta, yani sikumwambia dada Rose mimi ni mdogo wako sijui nini, ni kujianza kujikumbusha, kwa sababu dada Rose tuliachana, mimi nilikuwa mdogo sana, dada Rose kacheza na kaka zangu mimi.
Yeah.
Hata mama alivyonipa namba ya dada Rose nimpigie simu, mimi nilimpa rafiki yangu, niliogopa hata kumpigia mimi mwenyewe. Kwa nilimpa rafiki yangu nikamwambia mpigie.
Kombe kupigia.
Kwa hiyo tulivyofika kwenye auditions, tumefanya auditions tukakubaliwa. Siku 3 4 Dada Rose hajui kama mimi ni Angel mtoto wa Mama Edi.
Yeah.
Mpaka mama alivyompigia simu akamuuliza, hivi huyo mdogo wako anakuja kweli? Maana anaaga anaenda mazoezini mazoezini. Kweli anakuja? Ndio ikabidi Dada Rose aje, wewe Angel hausemi sijui nini unakuwa mkubwa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo na pia jinsi nilivyolelewa, yani I feel like nianze mwenyewe kwa stage fulani, yes, alafu huko mbeleni I know kuna watu watanigusa hapa na hapa na hapa, ndio maana unaona it was easy.
Yeah, okay. Yeah, okay. Tuanzie hapo kwenye Locomotion. Ukasema kwa kukutana na Locomotion na Idris.
2019 sasa, kwanza naomba niseme kitu kimoja. Nilidecide nisirudi tena. Nilidecide nisirudi tena kazini.
Uliamua kabisa.
Nisirudi tena kwenye ile kazi ambayo nilikuwa nalipwa kila mwezi. Niliomba ile break ya wiki, nikapewa wiki 2, sikurudi tena kazini.
Hiyo likizo ulipewa wiki kwa wiki mbili. Yeah.
Nakumbuka nilikaa nyumbani, nilikuwa nawaza kila siku, kila siku, what am I gonna do, nitafanya nini, nitafanya nini. Nikaonaga interview ya Lupita Nyong'o yule ambaye alishindaga Oscars, kwamba yes, msichana kokote uliko, don't give up on your dream.
Na Oscar. Yeah.
Yeah, usikate tamaa, pambania ndoto zako. Kiukweli ilini boost kidogo, na naweza nikasema nikawa naomba nini mpaka nilipokutana na Mwijaku. Nikuja kukutana na Mwijaku kwenye naniliu fulani hivi ya Clouds Plus, walikuwa wanafuturisha. By then nilikuwa ninaangalia ile Mahaba iliyokuwa inaruka YouTube.
Yeah, yeah.
Yes, Mwijaku na Wenina. Kwa hiyo nilivyoiona ile nikamwambia my friend Devota ni introduce kwa Mwijaku, mimi napenda kuigiza, so probably anaweza akanipa auditions za hii naniliu Mahaba na nini. Kweli akani introduce hivyo, tuka exchange numbers, then akani add kwenye group, alafu tukaitwa ofisini. Sasa kwenda ofisini ndo nikakuta kwamba hiyo ni kampuni ya Dr. Ulimwengu, ambaye Dr.
Okay.
Ulimwengu namfahamu kupitia Dada Rose enzi hizo when they were working together, kipindi mimi ndo niko chuo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tayari nishamfahamu, namjua I mean, namjua Dr. Ulimwengu. Kwa hiyo nilipofika tulipokelewa na kina Jimondi na nini. It was the first time na meet Idris Sultan mwenyewe personally, I mean live 2019. Kwa hiyo kiukweli I felt blessed. Nikasema sasa hapa Mungu unafungua milango.
Nifungulie milango.
Exactly. Nimekutana leo, nimerudi kwa Dr. Ulimwengu na nimekutana na Idris. I say, unaona sasa ule kwamba umuombe mtu sasa akusaidie, akupush sasa kweli from one point to another.
Yeah. Ah, kwenda yeah.
That was it. So nikakaa nikaongea na doctor in his office, nikamwelezea briefly synopsis yangu.
Na kiukweli alinipokea. Nakumbuka tukaenda tukashoot Mahaba episode ya tatu na ya nne.
Ambao Na Mwijaku, ndio?
Yes, Mahaba episode ya tatu na ya nne na Mwijaku. Mbele mbele sikuendelea kushoot episodes.
Why?
Ah, basi, I mean, my story. Mwijaku, I mean, naniliu Mahaba ilikuwa inahitaji kubadilisha, yani stories zilikuwa characters wanabadilika.
Wanabadilika.
The only permanent characters ilikuwa ni Melina na Mwijaku. Kwa hiyo characters wengine wakina sisi tulikuwa tuna
Mnakuja tu mnacheza kidogo mnaondoka zenu.
Yeah, so after Mahaba ndo other projects came in. Baada, I remember kulikuwa kuna Nakupenda Kufa, na Nakupenda Kufa ndo ilikuja before Slay Queen, before anything else.
Hiyo ya Kupenda Kufa ya Idris.
Yes, ya Locomotion. Nilikuwa kama secretary wa Idris kwenye Nakupenda Kufa. Kwa hiyo tuka play kama six episodes and wherever, corona nini, PTV, mambo yakawa mengi, that's where we stopped. The rest management itaongelea. But after Nakupenda Kufa ikaja Danga. Yes.
Ya kwenu tena. Ya Locomotion.
Ya Locomotions. Yes. Kwa hiyo Danga nakumbuka tulishoot the pilot episode ambayo nakwambia ilikuwa kibonge kidogo. Tulishoot mwezi wa 10 kama sikosei, I think 2019. Yeah. Nakumbuka tulishoot mara mbili ile pilot episode ya kwanza. To the first pilot episode tumeshoot, tuka cast ya Pipi ikananiliu ikatusumbua kidogo. Kwa hiyo ilibidi Idris arecast Pipi mwingine ambaye ndo akapatikana Maggie Vampire. Tukashoot tena and yeah, the final pilot, but ikakaa ndani mpaka ilivyokuja kutoka last year when Idris released it YouTube, ikaenda viral na nini. Lakini hiyo hiyo 2019, baada ya kushoot pilot ya Danga, Disemba sasa mwishoni ndo nikaitwa kwenye auditions za Slay Queen. Nakumbuka director Mtito hakunikubali kabisa.